Sasa Diamond Platinum aamua kuwajibu wale wote wanaopingana na yeye na kumwambia kuwa hawezi kununua private jet, lakini Diamond mwenyewe alishare katika Insta story yake na kuandika maneno ambayo yanaashiria kuwa amenunua hiyo ndege, maana amemshukuru Mungu na ameandika maneno mengine mengine na kuposti hiyo clip ya hiyo private jet. Lakini bado watu wanapinga katika hilo. Wapinzani wakubwa ni wale mashabiki wa Harmonize, akiwemo H Baba ambaye ni shabiki kindakindaki wa mzee mzima Harmonize, na kwa jina lingine tunamuita Chawa kama alivyo Baba Levo. Sasa H Baba yeye alikiri kuwa Diamond akinunua private jet atatembea pasipo kuvaa nguo mpaka nyumbani kwao ambako ni Mwanza. Sijui ni kweli ama ni maneno tu hayo ya kuropoka, anafahamu mwenyewe. Lakini Diamond hakujibu chochote katika hayo, akamwacha tu, naona huyu atamjibu kwa vitendo. Na Baba Levo amethibitisha na kusema kuwa Diamond ana nyumba takribani 126 zaidi ya hizo hapa nchini. Sijui ni kweli ama ni maneno ya Baba Levo, kama chawa anachukua nafasi yake, anafahamu yeye mwenyewe. Lakini Diamond hii leo ameandika tena katika Insta story yake na kushare na watu na kusema, ameonyesha picha ambazo za nyumba hivi. Amesema kwamba just so you know that is one of my house in Sinza and I never shared. Nimemkabidhi Mama Dangote tu, anajiliaga kodi zake. Haya ni maneno ya Diamond kusema kuwa anayo nyumba huko Sinza na kutaka kushare na watu, lakini hapa ameshare labda kuona watu wanaongea sana nini, ndio maana akaamua ashare ili awafunge midomo hao ambao waongeaji sana na kusema kuwa Diamond hawezi kununua nyumba, anapanga tu. Kuna posti nyingine ambayo ameposti hiyo nyumba hiyo ambayo inazunguka hiyo nyumba nini, ni nzuri, mjengo umekaa vizuri, na akaandika kuwa ukiona nimepanga ujue nimeamua tu, nina malengo yangu, na pindi nilipomaliza malipo na ya hiyo nyumba si nini, na maneno mengi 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 akaandika hayo. Anaandika yani kama mafumbo fulani hivi, lakini ukiyachanganyua na ukiangalia ukitathmini kwa makini utajua moja kwa moja anawajibu hao ambao wanampinga na kusema yeye hawezi kujenga nyumba na wala hana uwezo sijui wa kununua ndege na maneno mengi mengi kama hayo. Lakini Diamond yeye anajibu hivyo kwa vitendo na kuonyesha kitu ambacho anachokifanya ni cha ukweli. Kwa hiyo anashare katika Insta story yake ili watu wakione kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wale wanaosema yeye amepanga hana nyumba waelewe kuwa mtu akipanga ameamua, labda amependa hiyo nyumba ndio maana anaamua apange akae, ila nyumba zake zipo na anapangisha. Kama hapa amekiri kwamba Mama Dangote ndio anachukua kodi. Kwa hiyo amewathibitishia wale akiwemo H Baba na wengine wengi wanaopinga kuwa Diamond hawezi kuwa na nyumba. Jamani, mambo ni mengi, tusubiri hiyo ndege. Kwa maneno hayo, kwa viashiria hivyo, private jet naona inakuja kutua hapa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza msanii kuvunja rekodi ya kuwa na private jet yake mwenyewe pekee.